Pattern.
Buttons.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Za namba za siri za uponyaji
The button of the secret number of healing.
Mungu ameziweka moyoni mwako.
God have placed them in your heart.
Amen.
Unajua unaweza kupewa namba ya siri ya ATM kadi yako, lakini huwa inakuja na karatasi fulani ambayo inakuwa ndani nje, nje ndani,
You know, you might have a password of your ATM card, but it usually comes with a paper that it becomes inside out, outside inside.
Ndio.
kwa mpaka uchane ndio uone.
Until you tear it, then you
Yes.
Wengine mna karatasi na namba ya siri na hela, unakufa njaa wakati kwenye simu yako, kwenye
see.
Kadi
account yako kuna hela, ila hujachana tu kujua siri zile.
Why your account has money, but you die, but you did not care to know the secret.
Napokufundisha na kufunulia lile karatasi, uone namba za siri
When I teach you, I unveil the paper to see the password
Amen.
zilizo moyoni mwako.
Amen.
that are in your heart.
Anasema hivi, kwa maana Musa aliandika juu ya haki ipatikanayo kwa sheria, ya kwamba ukifanya hivyo utaishi kwa hiyo.
He's saying this. For Moses, he wrote upon righteousness that is found by law. When you do that, you live by law.
Lakini ile haki ipatikanayo kwa imani, ile haki, ushindi, uponyaji, miujiza ipatikanayo kwa imani, inasema hivi, marufuku usiseme moyoni mwako.
But that right that found by faith, that right, that victory, that healing, that miracle that are found by faith, it says this. It is forbidden. You're forbidden to say in your heart.
Inakufundisha lugha za moyo, inakufundisha sentence ya imani.
It teaches you the language of your heart. It teaches you the sentence of faith.
Usiseme ni nani atakayepanda juu, yani kupima umbali, kupima urefu, kuangalia uzito.
Do not say who will ascend to heaven to measure distance, tallness, or heaviness.
Usipime.
Do not measure.
Yes.
Unapokuja hapa usipime ukubwa wa ugonjwa.
When you come here, do not measure the hugeness of your disease.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Anayepokea muujiza kumaliza madeni ya shilingi 10,000 ni sawa sawa na anayemaliza madeni ya bilioni 1 hapa.
The one who finished the miracle is the same way the one who finished debt of 1 billion.
Oh yes.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Mwingine anasema la kwangu hili, la kwangu hili lilivyo.
Is this mine? This one?
HIV na kansa na malaria na kuumwa kichwa.
HIV and cancer and malaria and headache.
Ukifika hapa vyote viko level moja.
When you are here, they are all in the same level.
Vyote ni simple.
They are all simple.
Amen. Amen.
Unaona watu wanasema mimi nilikuwa na HIV, mtume alinigusa tu.
You ever seen a person say, the apostle just touched me.
Sina muda wa kuombea HIV, niwe na maombi ya HIV peke yake, kansa peke yake, ili niongeze engine ya uzito, maana hili ni zito.
I don't have time to pray for HIV. I pray for HIV alone and cancer alone so that I may increase the engine of heaviness, that this one is heavy.
Ni kwako na kwa madaktari, sio kwa Mungu.
Is it to you and to doctors, not to God?
Oh yes.
Kwa Mungu leo utapona kirahisi tu.
To go today, you'll be
Amen.
Amen.
healed simply.
Leo utafunguliwa kirahisi tu.
Today, you'll be
Amen.
Amen.
Leo utafunguka kiuchumi kirahisi tu.
delivered simply. Today, you'll be delivered
Amen.
Amen.
economically simply.
Utapata kazi ambazo duniani ni kubwa kirahisi tu.
You'll be getting
Amen.
Amen.
employment in the world that is very simple.
Pokea.
I
I
Receive it.
receive.
receive it.
Acha, do not, usiseme
Usiseme.
Yes.
Do not say
moyoni mwako, sio
Yes.
in your heart, not in your mouth.
mdomoni. Anazungumzia lugha.
He is speaking about the language
Yes.
Moyoni mwako.
in your heart.
Ni nani atapanda juu kumleta Kristo chini, au atashuka chini kumleta Kristo juu?
Who will ascend to bring Jesus down, or will descend to bring Jesus up? But that word that is close and near to you, in your heart and in your mouth, is the word of faith
Bali lile neno lililo karibu na wewe katika moyo wako na katika kinywa chako ni neno la imani tulihubirilo.
Yes.
that we preach.
Right now is our time to